Nikwambie, pale mlima Moria tunamwona mtu kielelezo katika moja, kutembea kwa kumfuata Bwana, yani kusikiliza sauti ya nani? Ya Bwana. Lakini kushikamana naye kwamba lolote ulisemalo Mungu, mimi siulizi swali. Leo tuna waumini ambao chochote kinachosema Mungu amesema wanahoji kwa nini amesema. Ibrahimu hakumhoji Mungu, japo ilikuwa jambo gumu kabisa la kutisha katika maisha ya Ibrahimu. Na utazingatia ya kwamba japo Ibrahimu alipitia changamoto mbalimbali za maisha, ziko changamoto mbili ngumu sana kwenye maisha yake. Moja ni changamoto ya kutokutambulisha Sara kwamba ni mkewe alipokuwa ugenini Misri na kule kwingine pia. Na mwisho wale wageni wakamchukua Sara ili wamfanye kuwa mke, ila Mungu akamtetea Ibrahimu. La pili ni aliposhawishika kwa sababu Sara hazai na anamshawishi aingie kwa Hajiri mjakazi wake apate mwana kwa yeye, na Ibrahimu hakumuuliza Mungu, akasema mlete Hajiri hapa. Wakaingia kwa chumba wakaanza maneno. Na walipoanza maneno kama kawaida tena walilenga siku zenyewe, mimba ikaingia. Akazaa mtoto Ishmael na mambo yakaenda. Sasa huko siendi huko, lakini kisa kinasema hivi, kwa kuwa Ibrahimu alionyesha udhaifu kidogo sehemu hizo mbili kubwa sana, Mungu akampatia mtihani wa mwisho kuthibitisha msimamo wa Ibrahimu upande wa Mungu. Ni mtihani mdogo au mkubwa? Mkubwa. Na Ibrahimu akafaulu kushinda kwa neema ya Yesu. Najua Ibrahimu alikuwa tajiri wa mifugo, tajiri sana, lakini Ibrahimu pia alimpenda Mungu sana. Yako maswali yanayotuongoza kujadili somo hili vizuri. Swali la kwanza, kwa nini Ibrahimu alificha ukweli juu ya Sarai mkewe kule alipokwenda kule Misri? Ukisoma Mwanzo 12, ni kwa sababu alihofu. Alimwambia mke wake, mke wangu wewe ni mzuri sana, hawa jamaa wataniua wakuchukue. Dawa ni hii, mke wangu, tupatane. Mambo ya mke na mume chumbani, tukifika kwa watu tukubaliane, wewe dada, mimi kaka. Kuna watu wa ajabu sana. Na mama akasema sawa, nimekubali. Kwa hiyo kwetu wakiulizwa nje, nani wako? Kaka yangu. Wakirudi nyumbani, mke, twende chumbani. Hiyo jambo lilikuwa kubwa sana, gumu kweli. Hofu. Unajua hofu inaweza kufanya mtu afanye vitu ambavyo kwa akili ya kawaida asingevifanya. Wewe kisu kimenyoshwa hapa alafu unaulizwa, hebu niambie kitu fulani kikoje, unafanyaje sasa? Si mwisho unasema sasa nifanyeje? Na wengi wanakosema uongo sana mahakamani. Mmoja alitoka mahakamani, kosa liko wazi kabisa, lakini alipoulizwa akasema, mimi mheshimiwa hakimu, hilo jambo sihusiki nalo kabisa. Basi mshtaki wake, walikuwa watu wa kiroho wa imani moja. Mshtaki wake akaona aende kwa kiongozi wa dini, mchungaji. Akamwambia, huyu ndugu amefanyia kosa 1 2 3, natamani afike mahali akiri ili aungame na Mungu amsamehe, tujiandae kwenda mbinguni. Huyo ndugu akaitwa na mchungaji sasa. Akamwambia, bwana, kuna jambo hili nasema juu yako, ulikataa mahakamani, hapa ni kanisani, unasemaje? Akasema, kwa kanisani, maana hakuna jela, nina akili nilifanya. Lakini mbele ya mahakama hata tukitoka hapa kanipeleka nitakana. Kwa hiyo wapendwa, wako watu mazingira fulani wanaamua kusema uongo tu kwa sababu ya hofu. Hofu. Hofu ilimsumbua mzee wetu wa imani, lakini Mungu alimsamehe hatimaye. Na mtakumbuka Gehazi katika Wafalme wa Kwanza sura ya 5, aliyekuwa mtumishi wa Elisha, na anakurupuka kwenda kwa Naamani kupokea zawadi. Anarudi kwa Elisha, anamuuliza, Gehazi ulikuwa wapi? Gehazi anasema nilikuwa hapa hapa mzee, sienda mahali. Mpaka nabii alipomwambia, hivi moyo wangu haukuwa na wewe ulipoenda kupokea zawadi kutoka kwa Naamani? Ukoma wa Naamani utakupata, na ukampata.
Wako watu ambao wanasema uongo, na ndio nikwambie, ikitokea umefanya mchepuko, lugha ya sasa si mnaelewa wote, halafu ikatokea mwenzi wako anakuuliza inasemekana 1 2 3, wangapi wanakiri haraka? Maili 50. Mimi jamani, wanasingiziaga watu kweli. Hata mtoto azaliwe kwa sura yako bado unafanya nini? Hamuna watu wanafananaga tu. Nini? Una hofu ndoa itaharibika. Una hofu. Kwa hiyo hofu inafanya useme uongo, na si utaungama saa ngapi mimi sielewi. Basi jamani, haya mambo yamefanya tujifunze kutoka kwa Ibrahim. Sasa kwa nini Ibrahim alikubali pendekezo la mkewe juu ya kumwoa Hajiri? Kuna sababu kubwa sana pale. Maana tayari mtoto hayupo, lakini ahadi ya Mungu ya uzao wa Ibrahimu upo, lakini tayari mkewe umri umeenda sana. Mambo haya yakakubali kwamba sawa sawa mambo yaende. Jamani, fundisho gani tunapata? Ni vizuri kubaki kwenye mpango wa Mungu hata kama unachelewa kutokea. Ni vizuri sana, inalipa. Tatu, kwa nini jaribio la kutoa Isaka kuwa kafara lilikuwa ambalo mwanadamu hajaitwa na Mungu kulistahimili? Lilikuwa halijawahi kutokea. Lilikuwa haliingii masikioni. Haliingii masikioni. Lakini kwa nini Ibrahimu alitii elekezo la Mungu la kumtoa Isaka na akasafiri kwenda kufanya hilo? Ni kwa sababu Ibrahimu alifika mahali akawa amesema nitamtii Mungu kwa chochote akisemacho, hata kama ni kichungu mimi nitatii. Ibrahimu huyu. Kwa hiyo Mungu atusaidie na sisi kwamba nyakati tunaona maagizo ya Mungu yanakinzana na utaratibu wa kawaida, yanakinzana na uelewa wetu, lakini Mungu ameagiza tuseme kwa kuwa Mungu amesema nitatii.